Mimi ni kocha na niko Afrika Lion sababu mpira ni moja ya pati yangu ya maisha. Kwa hiyo na niko tokea. Kwa hiyo sasa hivi niko Afrika Lion na najishughulika na Afrika Lyon.
Na tukiangazia, wewe ni lejendari ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Simba inaelekea kwenye hatua robo fainali kukabiliana na Orlando Pirates. Pengine kwa experience ulionayo, uzoefu ulionao, unaiona Simba ikienda kupeperusha vyema bendera ya taifa Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa hatua hii ya robo fainali?
In short naweza kusema mechi ni ngumu kwa Simba. Na nina imani Simba kwamba hajamdharau mpinzani, wanamheshimu. Lakini mimi na imani Simba atapambana kadri ya uwezo wake na uwezo wa ushindi kupata nao. Kwa hiyo mimi sina kusema zaidi ya kutakia kila la heri Simba Sport, nguvu moja.
Wakati unacheza ndani ya klabu ya Simba, kuna ambacho nakumbuka kila ukiangalia Simba hatua iliyopiga hivi sasa?
Simba wamepiga hatua kubwa kwa sababu sio wenyewe tumeshiriki mashindano hayo, lakini kuna sehemu ambayo tulikuwa hatujafika. Lakini kipindi hicho wamepambana, wameweka mambo kila vizuri na wamefika sehemu ambayo ni kubwa sana, hatua kubwa sana. Kwa hiyo ni hongera sana kwa Simba.
Na utofauti unauona kwa sasa na wakati ukicheza ndani ya klabu ya Simba ni upi hasa?
Majira na sijui niseme majira yanakuja tofauti. Kwa hiyo hichi ni kipindi hizi timu kwanza Simba sio Yanga kina majira yake. Unaweza kaa huku msimu mzuri msimu, lakini sasa hivi mfululizo miaka yote walikuwa msimu ni mzuri sana kwa Simba. Tofauti na kipindi cha nyuma ilikuwa ni up and down, up and down. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendelezo mzuri na wana timu bora, wana kila kitu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na kuona na kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kizuri sana kwa Simba.
Ukicheza ndani ya Simba wakati ukiwa unacheza kwa sasa unavutiwa na nani hasa?
Nafasi yangu mimi wengi wapo wananivutia na wanacheza vizuri. Kuna Mkude, Midfielder mzuri na anafanya majukumu yake mazuri. So muongeza yule Lwanga ambao yuko Mganda. Kwa hiyo siwezi kusema tu mmoja, lakini wengi pale wote ni wazuri na ndio maana unaona Simba inafanya vizuri. So ni usajili mzuri sana ambao Simba aliufanya.
Namna kwa hatua hii ya robo finali unaona Simba wanahitaji ushindi wa goli ngapi ili kujihakikishia kusonga mbele kwenye second leg?
Of course kama ukishinda kuanzia tatu kuendelea ni moja advantage sana ulionayo. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule ukajua plani yangu imeenda kufanya nini. Kwa hiyo sina cha kusema zaidi, lakini wanatakiwa washinde goli nyingi.
Na neno lako kwa wana Simba ambao hawajamuona siku nyingi, moja kati ya magwiji na wachezaji wa upendo kabisa, malejendari ndani ya klabu ya wana Msimbazi.
Mimi nasema nguvu moja ndio kauli yetu kwa nasema Simba. Kwa hiyo nguvu moja na tuko pamoja sana kwa wana Simba wote.
Shukrani.
Asante sana.